Jambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Darasa Huru. Mimi ni mwalimu wako Jokshan Kennedy Mbwile, na tuna mada nyingi ambazo tutaendelea kuziongelea, tutaendelea kuzizungumza, na lengo lake kuu ni kubadilisha mitazamo hasi kwenda mitazamo chanya. Najua kuna mambo mengi tutaendelea kuyazungumza, natamani uendelee kutega sikio lako na kuendelea kutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii kama YouTube kwa jina la Mbwile J Media, utaweza kutupata pale, na ukiingia Instagram utaweza kutukuta kwa jina la Jubilant Shoes Correction, utaweza kukuta masomo kadha wa kadha tumeweza kuyatuma kule. Asante sana. Bila kupoteza muda, kuna mada ambayo leo natamani tu niiweke mezani tuweze kuizungumza na kujadili, tuweze kuambiana ukweli. Mada yangu ya leo inajaribu kugusia kipaumbele. Kipaumbele ni ile hali au ni kitu ambacho mtu anakuwa anakipa umuhimu wa kufanyika kuliko kitu kingine. Hicho kitu kinaitwa kipaumbele, kwamba mtu anakipa usamani, anaonyesha thamani kwamba hiki kitu ni thamani kuliko kitu kingine. Ukiona hiyo hali imetokea, ujue hapo kuna kipaumbele. Na sisi kama wanadamu, najua kuna vitu vingi tunaendelea kuvifanya hata hapa sasa, hata mimi mwenyewe pia kuna vipaumbele ninavyo. Kwa moja kwa moja tunakuja kugundua kwamba tusipojua vipaumbele tukashindwa kuvitumia kwa namna inavyotakiwa, tutajikuta kwamba tunashindwa kufikia vile viwango ambavyo tunatamani kuweza kuvifikia. Sasa kuna aina mbali mbali ambazo zinajaribu kuzungumzia vipaumbele. Aina ya kwanza unaweza kusema vipaumbele vya namna. Vipaumbele vya namna inajaribu kuzungumzia vipaumbele vya hiari na vipaumbele visivyokuwa vya hiari. Vipaumbele vya hiari inajaribu kuzungumzia kwamba ni vile vitu ambavyo mtu anavipa kipaumbele kutoka na amani na ya moyo iliyoko ndani, kwamba yeye amekaa na kamati yake ndani ya roho yake, ameamini kwamba hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa anaamua kwamba sasa okay, hakuna shida, ngoja nikifanye. Hiyo ni kipaumbele kinachohusiana na masuala ya hiari. Lakini kuna kipaumbele kingine ambacho sio cha hiari. Ni mazingira ambayo unakutana nayo yanakulazimisha wewe kuweza kufanya baadhi ya maamuzi. Na tunaona kabisa kwamba inakubidi iwe hivyo. Tunaona mfano labda wanafunzi wakiwa mashuleni wanasoma, wameshawekewa muda wa kuamka. Sasa muhusika yeye anapenda labda amke saa 12, lakini tayari sheria ishawekwa kwamba muda wa kuamka kusoma ni saa 11. Kwa moja kwa moja unakuja kuona kwamba kipaumbele hicho kinakuwa sio cha hiari, yeye ameshurutishwa kukifanya. Kwa inabidi mtu ajue kwamba katika mazingira ya namna hiyo anaweza kukutana na vipaumbele vya hiari au vipaumbele visivyokuwa vya hiari. Lakini pia swala la pili linahusiana na vipaumbele vya umri. Katika swala la vipaumbele vya umri kuna namna mbili. Kuna vipaumbele vya umri chini ya miaka 18, afu kuna vipaumbele vya umri zaidi ya miaka 18. Tunavyozungumzia miaka 18, tunazungumzia kwamba ni inagusa kundi la vijana wale walioko chini ya miaka 18. Inazungumza ni wale vijana chipukizi na wale watoto ambao wapo mikononi mwa wazazi wao, kwamba wao kuna vitu vinakuwa vinafanyika kama vya umuhimu kutokana na umri wao. Kwamba huu tunaona kwamba ni umri ambao mtoto ataweza kujishughulisha na shughuli mbalimbali za pale nyumbani, atatumwa, kuna kitu fulani atatakiwa kifanye kama mtoto akiwa nyumbani. Moja kwa moja hivyo ni vipaumbele ambavyo ni vya umri, kwamba huyo mtoto lazima aweze kuhakikisha hivyo vipaumbele anavifanya kutokana na umri wake alionao. Na kuna vipaumbele unaweza kujaribu kugusia kwamba ukaona jamii za Kimasai tunaona kuna watoto wadogo kazi yao kubwa ni kukamua maziwa, kwenda kuchunga ng'ombe. Kwa unakuja kugundua kwamba kumbe ni vipaumbele ambavyo ni vya umri chini ya miaka 18. Lakini kuna vipaumbele zaidi ya miaka 18. Sasa hivi vipaumbele vinajaribu kuzungumzia wale vijana ambao tayari wameshakuwa, wameshajitambua na kugusa kizazi cha hadi wazee, kwamba hapo tunakuja kupata kwamba kuna umri wa kati, kuna watu ni vijana tayari wameshakuwa, wameshaanza kuwa na familia. Sasa kuna vipaumbele ambavyo vinapatikanika ndani ya muda huo. Kwa maana yake moja kwa moja utakuja kuona kwamba kuna masuala ya uwajibikaji. Lazima mtu aweze kufanya kazi, lazima mtu aweze kuwa na familia. Sasa hivyo ni vipaumbele ambavyo mtu akifikia hiyo hatua lazima awe navyo, apinge asipinge, lazima awe navyo. Kwa lazima uweze kujua kwamba ukifikia huo umri itakuwa ujue kwamba sasa hizi vipaumbele vyangu ni vitu gani. Kwa moja kwa moja itaweza kukusaidia wewe na kuweza kujua kwamba okay, kumbe hivi ndio vipaumbele vyangu. Na itakusaidia sana kwa sababu usipoweza kutambua hicho kitu itakuwa ni shida, utakuwa unaenda kinyume na vipaumbele kutokana na umri wako ulionao. Kwa maana yake umri wa miaka 18 atafanya shughuli zake ambazo zipo chini ya miaka 18, lakini kwa yule ambaye yupo juu ya miaka 18 atafanya shughuli zake zinazoendana na kigezo cha umri wake. Lakini pia kuna vipaumbele vya kiuchumi, kwamba katika swala la kiuchumi tunaona kwamba kuna ile hali ya mtu labda anaanza kwenye masuala ya utafutaji. Kuna hiyo hali. Sasa kama kipaumbele chako Unataka ukifanye kiwe na cha yule mtu ambaye tayari kashaanza kufanya shughuli zake na ameshakomaa katika biashara. Kuna namna mtatofautiana, kwa sababu huyu mmoja huenda akawa na mtaji mkubwa, lakini wewe ukawa na mtaji mdogo. Na hata kama una mtaji mdogo huwezi ukafanana na huyu mtu ambaye naye huenda na mtaji mkubwa, lakini tayari ana uzoefu wa kuwa ndani ya ushindani wa soko au kuwa na ushindani ndani ya kitu fulani ambacho anakifanya. Kwa moja kwa moja lazima uweze kugundua kwamba katika pia masuala ya uchumi kuna masuala ya kipaumbele, kwamba unavyokuwa unaingia kwenye biashara kuna namna lazima uwe na vipaumbele vyako. Uweze ukafanana vile vipaumbele vya mtu ambaye tayari ameshafanikiwa, ambaye tayari kashasogea. Kwa mfano unavyokuwa unaingia sokoni, ndo mara yako ya kwanza, upo na kiasi na bidhaa zako unataka kuzileta sokoni. Kuna namna, kuna upangaji wa bei lazima uweke. Kuna biashara namna ambavyo utaweza kuitangaza, lazima utatumia nguvu kubwa, mitandao ya kijamii, kushusha bei, kuweka bei ambayo itashindana na wale watu ambao tayari wapo ndani ya soko. Kwa moja kwa moja unakuja kugundua kwamba ni lazima uweze kugundua hivyo vipaumbele. Lakini kuna vipaumbele vya mtu ambaye tayari kashafanikiwa, tayari yupo katika hatua fulani ya kiuchumi. Moja kwa moja unakuja kugundua kabisa kwamba naye pia kuna vipaumbele vyake ambavyo tayari kashaviweka, kwamba kuna mikakati anaweza kaiweka ya kuweza kumlinda yeye dhidi ya mambo mbalimbali ambavyo yanaweza kaibuka, labda kwa mfano labda kutoka huku chini kwa hawa watu ambao wanaingia sokoni, kwa sababu watashusha bei. Kwa sasa kama yeye tayari yupo katika kilele cha juu, maanake kuna mikakati lazima iweke kwamba biashara yake au bidhaa zake anazozifanya au shughuli zake ziendane na ushindani wa soko au hali ya soko namna inavyokuwa inaendana. Kwa maanake moja kwa moja ni vipaumbele ambavyo lazima tuweze kuvijua. Lakini pia jambo lingine ni kuhusiana na vipaumbele vya muda. Vipaumbele vya muda hapa tunazungumzia nyakati au majira. Kuna vipaumbele vya muda mfupi afu kuna vipaumbele vya muda mrefu. Vipaumbele vya muda mfupi, cha kwanza vinahitaji wewe uweze kuwa makini na hivyo vipaumbele, kwa sababu malengo au mazumuni au matokeo ya hivyo vipaumbele vyako yanahitajika ndani ya muda mfupi. Kwa maana yake lazima mipango yako, mikakati au namna ya kutekeleza lazima uweze kuhakikisha unafanya kwa umakini. Na hapo hakuna ule msamaha ambao unaweza ukajitokeza kwamba ukajifunza tena ili urekebishe lile jambo ambalo limetokea, kwa sababu ni jambo la muda mfupi, ni kipaumbele cha muda mfupi. Lakini unavyokuwa unazungumza kipaumbele cha muda mrefu, cha kwanza kuna faida ambayo kwa namna nyingine unaweza kusema kwamba kuna hasara, lakini kuna faida kwamba kuna mtu anaweza kuwa na kipaumbele fulani, anatamani afanikiwe kuhusiana na kitu fulani, akaweka mipango yake, mikakati ambayo ikawa ni kipaumbele, lakini akaja akakosea, bado ana fursa ya kuweza kurekebisha vile vipaumbele na akajikuta anafanikiwa tena, kwa sababu malengo yake au mipango mikakati yake ya kutaka kufikia lengo fulani ni mirefu. Kwa maana yake kuna hatua fulani ambayo mtu hata kama atakosea namna gani lazima atafanikiwa tu. Kwa tunatakiwa tujue kwamba pia kuna vipaumbele vya muda mfupi na muda mrefu. Vya muda mrefu vinatumia muda mrefu na vinahitaji lazima uweze kuwa na mazingira ya kutosha, kwamba uwe na rasilimali za kutosha watu, uwe na rasilimali fedha, uwe na rasilimali masuala ya habari na mawasiliano, teknolojia tuseme, na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa ni vipaumbele ambavyo sisi kama wanadamu tunaoendelea kuishi duniani lazima tuweze kujua kwamba vipaumbele je, saizi ni vya muda mfupi au vipaumbele vyangu saizi ni vya muda mrefu. Kwa maana yake moja kwa moja kupitia hivyo vitaweza kutusaidia sisi kuweza kufikia lengo letu kuu. Asante sana na natumaini umenielewa sana. Maswali ukitaka kunitumia unaweza ukaniuliza kupitia namba yangu ya simu 0762335168. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Mbwile J Media tunapatikana YouTube, lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la Jubilant Shoes Collection. Utatupata pale, kuna taarifa zetu zipo pale. Asante sana, karibu. See you next time. Habari.